Mimi naitwa Alifa Isa, nafanya usafi halmashauri ya mji wa Babati. Leo hii muda wa tuseme saa 8 hii ya mchana huu nimekuta mwili wa mtu ndani ya kizimba hichi cha hapa. Mwili ulikuwa katika hali si nzuri, lakini alishakufa. Takataka zilikuwa juu yake, imefunikwa kabisa hivi. Baada ya sasa kupiga nani rato, hama ni kushtukia mwili wa mtu. Basi tuka stop hapo, basi kabidi tuwapigie viongozi wetu, jamani, kuna mwili wa mtu hapa kwenye kizimba hichi cha uwanja wa Kwaraa hapa. Polisi taarifa tumepeleka na tumewapa taarifa polisi, na polisi wameshafika na mpaka sasa hivi wameshachukua ule mwili.
Kwa majina naitwa Stefano Mbazi. Mimi nimeshuhudia kuna umati wa watu, nilikuwa ninapita kidogo, nikuja kushuhudia kuna mtu aliyeuawa katika dampo mahali wanapohifadhi takataka. Baada ya kwenda pale, nilishuhudia maaskari walivyokuja, mwili wa binadamu uliokatwa shingo na kutobolewa macho. Ndo tukaambiwa sisi wananchi tusogee kidogo katika nani hawa maaskari kupima. Ndo mimi nilichoshuhudia. Walivyokuwa kwa baadhi waliomuona wanasema anafahamika, ana makazi ya wazazi wao wanakaa Nyungu hapo bondeni.
Mwili ulishaharibika na ulishaanza kutoa harufu, ni ngumu kumtambua mtu kwa sura. Tuliposikia taarifa hizo kwamba ndipo watu tukakimbia kwenye eneo la tukio kushuhudia mwili wa marehemu.
Kwa majina mimi naitwa Sule Joseph Patrick. Napatikana mazingira haya haya hapa maeneo ya Oysterbay, lakini mara nyingi nikiwa nafanya shughuli zangu ghafla mida ya saa 8:30 nikakuta kwamba watu wanaendelea kukusanyika kwenye eneo hili la dampo lilo karibu na barabara. Sasa ghafla tulipofika tukakutana na taarifa za kwamba kuna mwili ambao uko hapo maeneo ya dampo. Basi sisi kama wananchi tukaamua kuendelea kusogea, lakini wakati huo taarifa zilikuwa zimeshatolewa kwa jeshi la polisi, na baada ya muda mfupi jeshi la polisi likawa limefika. Walipofika wakafanya uchunguzi, wakafanya kumwangalia mwili. Kitu walichokifanya jeshi la polisi ni kuchukua zile taarifa za awali, lakini mwisho wa siku wakachukua mwili wanaupeleka hospitali mochwari.